Na tukisonga mbele, mtazamaji, nchi za Kiafrika zimehimizwa zijitayarishe chanjo zao, zijitayarishe samani zao dhidi ya COVID-19 ili kushughulikia uhaba wa chanjo hizo kote barani. Kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa barani Afrika kimesema hii ndiyo suluhu pekee ya kukomesha ukosefu wa usawa katika usambazaji wa chanjo. Ni nchi 15 pekee katika 54 za Kiafrika zimeafikia lengo la shirika la afya duniani WHO la kuwapa chanjo dhidi ya COVID-19 asilimia 10 ya wananchi kufikia mwisho wa mwezi Septemba. Shirika la WHO liliweka lengo hilo mwaka huu kama sehemu ya juhudi za kila nchi za kuwapa chanjo takriban asilimia 40 ya raia kufikia mwisho wa mwaka huu.
Shirika la Afya Duniani WHO limesema kuwa ni asilimia 4 pekee ya watu barani Afrika wamepata chanjo kamili dhidi ya COVID-19. Nchi za Ushelisheli na Mauritius zimewapa chanjo kamili asilimia 60 ya raia wao. Morocco asilimia 48 na Tunisia, Comoros na Cape Verde zaidi ya asilimia 20. Kenya imewapa chanjo asilimia 4.92 pekee ya raia. Kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa barani Afrika kimesema kuwa kujitayarishia chanjo hizo ndiyo suluhu pekee.
COVID-19 immunization should be considered a global public good, and vaccines must be produced in larger volumes, distributed according to ethical and epidemiological criteria, and supplied at no cost to users.
Wakati wa uzinduzi wa kituo cha ushirikishi wa kanda ya Mashariki ya Afrika uliofanyika jijini Nairobi, mkurugenzi mkuu wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa barani Afrika, Dr. John Nkengasong, alihimiza nchi za Kiafrika kujitahidi kuimarisha mifumo yao ya afya kama uwekezaji wa kudumu.
We have to collectively take our destiny into our hands if we have to guarantee the health security of our continent. And the regional collaborating centers must play a central role in this.
Wadau wa afya wakiwemo mawaziri wa afya kutoka nchi za Afrika Mashariki walitoa wito wa ushirikiano na nia njema ya kisiasa miongoni mwa nchi wanachama.
The Eastern Africa Regional Coordinating Center is mandated to support the execution of Africa CDC's strategic plan in the regions and provide technical support to the member states.
Waziri wa afya humu nchini Mutahi Kagwe alisema kuwa kituo hicho kitakachokuwa na makao yake jijini Nairobi kitasaidia katika vita dhidi ya vitisho vinavyochipuka vya afya.
Kenya is very proud to have been identified to host this center on behalf of the region. We shall play our part as a people and as a country to ensure that this collaboration center succeeds for our common good.
Purity Museo, Darubini.